Kwa mkoa, mimi naitwa Evangelist Ezekiel kutoka Kenya, Mombasa.
Ndio. Mm.
Na Tanzania mi huwa nasema imekuwa naita home.
Home.
Home, mahali tumekuwa na undugu na ukaribu wa ajabu sana.
Ndio.
Na hata nikiwa Kenya watu wengi husema huduma yangu iko huku.
Aha.
Lakini kwa sababu nadhani vile Mungu alivyoipanga, moyo wangu ilikuja ikapenda Tanzania sana sana, mpaka wakati mwingine mke wangu akaniuliza ni kwenda kuishi huko
Mm. Eh.
lakini ni kwa sababu ya ukarimu wa watu wa Tanzania na upendo walio nao.
Mm.
Na tangu tuanze mikutano, ijapokuwa imekuwa mikutano mikubwa, mwaka huu sikuwa nimepanga kuanzia huku.
Mm. Ndio.
Mungu aliponituma mwaka huu nilikuwa najua ninaanzia nje ya Afrika. So tukaanza kupanga mikutano Germany.
Mm.
Nilipokuwa kwa maombi, nikimaliza maombi, Mungu akaniambia ninaenda Tanzania.
Mm.
Akatumia lugha maeneo ambao kuna kabila ya Wachaga.
Mm.
Mimi sikujua wako wapi.
Mhm, mhm.
So nilipomuuliza huyu akaniambia, pastor, huko ni Kilimanjaro. Lakini akaniambia huko kuna wasomi.
Mm. Mm.
Akaniambia huko kuna wasomi. Sasa nikimuuliza akaniambia ni kweli hao watu wamesoma.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi mipango ambayo tuko nayo ng'ambo itabidi iahirishwe mpaka mwisho wa mwezi wa 3.
Mm. Mm.
Mungu ametutuma tupeleke habari njema Tanzania kwanza.
Mm.
Na nachukua hii nafasi kumwambia Mungu ni asante, na pia taifa la Tanzania asante kwa mwongozo wa Daktari Mama Samia.
Asante.
Kwangu mimi namuita mzazi kwa sababu ya malezi ambayo analea na Watanzania, watu kukaa na umoja na upendo mwingi.
Ndio.
Mungu ambariki na Mungu ampe maisha marefu.
Amina.
Tunapokuja kuwa na mkutano huu, pia tutachukua nafasi ya kuombea nchi ya Tanzania wakati wa uchaguzi. Mungu atupe amani. Nasema atupe amani kwa sababu kwa kiwango fulani nimekuwa sehemu ya Tanzania kwa ukarimu wao na jinsi ambavyo tumeishi.
Ndio.
Mungu atupe amani wakati wa uchaguzi. Mungu apeane ushindi kwa Watanzania wote, wajihisi anayechaguliwa ni mzazi wao na ni kiongozi ambaye ameteuliwa na Mungu kwa ajili ya kuwaongoza.
Ndio.
Na Mungu upande wangu, Mungu akaweze kumpa Rais Mama Samia maisha marefu na uongozi wa kipekee na ujasiri kwa kazi anayofanya.
Amina.
Hata tukiwa Kenya tunashuhudia kazi anayofanya.
Ndio.
Mungu akaweze kumbariki zaidi.
Amina.
Tutakapoomba hatutasahau kumwombea.
Amina.
Ni jukumu letu kumweka mbele za Bwana na kuhakikisha kwamba Mungu amempa kibali kikubwa.